Daxi aligundua kwamba chakula hicho kilijumuisha lettuce na tikiti maji pamoja na raccoon na loach. Jina la chakula hicho lilikuwa lafudhi inayofanana na nakupenda. Marafiki wao walimcheka Sichong kwa kuwa na hisia nyingi kupita kiasi. Walipokuwa wakicheza karata, Dingyi alishindwa na akaadhibiwa kwa kupakwa lipstick nyekundu sana. Ilipofika zamu ya Sichong, alipewa adhabu ya kumbusu Weiwei. Aliwaomba wote wageuze macho yao ili aweze kuzingatia adhabu hiyo. Akitotaka busu hilo lihisi kama sehemu ya mchezo tu, Sichong aligusa midomo yake kwenye ya Weiwei kupitia kidole chake. Haorui alihisi vibaya kumwona Junjun akiwa na huzuni kwa sababu ya Sichong. Alijitolea kugawa karata na akafanikiwa kuchukua mfalme. Kisha Haorui aliomba kuwa ace ya spades na ace ya clubs wakumbatiane. Junjun alishika ace ya spades huku Sichong akishika ace ya clubs. Weiwei hakukasirika, badala yake alimhimiza mpenzi wake akamilishe adhabu hiyo haraka. Sichong alisongea mbele na kumpa Junjun kumbatio la upole. Kumbatio hilo kati ya marafiki wa utotoni lilikuwa la joto na la dhati. Baadaye, Junjun alikutana na Haorui kwa faragha na kumuomba asiendelea kumuunganisha na Sichong. Alijua kuwa anampenda Weiwei na hakutaka kuwa kikwazo kati yao. Sichong alimwalika mpenzi wake kwenye bustani ya maua ambapo alikuwa ameandaa vimulika moto vidogo. Alitaka kuwasha fataki lakini hapakuwa na mahali pa kununua karibu. Akitumaini angefurahia, Sichong aliangalia uso wa Weiwei na kugundua hakuwa na furaha sana. Sichong alieleza kuwa alitaka kumtengenezea kumbukumbu maalum, akikiri kuwa Weiwei ndiye mapenzi yake ya kwanza. Alikubali kuwa hajui kufanya vizuri zaidi na alitumaini angekubali kuwa na mpenzi asiye mkamilifu kama yeye. Akiwaguswa na maneno yake ya dhati, Weiwei alichukua hatua kumbusu Sichong. Mara moja alimrudishia busu hilo. Wakati huo fataki zililipuka angani, mwanga wake mzuri ukiunda mandhari kamili kwa busu lao tamu. Sichong alitabasamu na kumvuta Weiwei mikononi mwake. Usiku huo walikuwa na furaha pamoja wakitazama fataki zikimulika anga. Kabla ya kuondoka, kundi lilipiga picha ya kumbukumbu kuhifadhi tukio hilo lisilosahaulika. Haorui aliomba kuondoka mapema kwenda nyumbani, na Junjun akapata nafasi ya kwenda kwenye maonyesho ya anime njiani. Wakati huo, Wuxin alimvuta Linbai kurudi shuleni kwa kazi ya muda. Wakiwa hawana mipango, Weiwei alimwalika Daxi kwenda kufanya manunuzi. Wakiwa madukani, Sichong alitangaza kuwa angejiunga na timu ya mkoa hivi karibuni na alitaka muda wa faragha na mpenzi wake. Weiwei alitikisa kichwa, yona wazo hilo lina hatari. Wakati huo, Dingyi aliwaona bahatia, jambo lililomfanya Sichong amvute Weiwei haraka kwenda sehemu nyingine. Waliporudi bwenini, Weiwei alivuta pumzi, hajui kozi gani abadilishe. Daxi alimshauri aendelee na masomo ya urekebisho, tumaini siku moja awe daktari binafsi wa Sichong. Weiwei alijifikiria akiwa jukwaani kwa fahari, akipokea tuzo pamoja na mpenzi wake. Wakati huo, kwenye ukumbi wa bweni, Bengpai akiwa mlevi alitaka kumwona Weiwei. Alimsaidia kumrudisha kwenye bweni la wanaume. Ingawa alikuwa mlevi sana, wakati alipokuwa akijaribu kumpigia Sichong, Bengpai alinyang'a simu yake na kusema Weiwei ni wake tu.
Alimrudishia funguo ndogo aliyompa miaka iliyopita. Bengpai alizua vurugo akisema hahitaji zawadi. Alimtaka Weiwei abaki kando yake huku akimvuta kwa nguvu mikononi mwake. Wakati huo, Sichong aliwasili kwa wakati na kwa hasira akampiga Bengpai ili amrudishe katika hali ya kawaida. Baadaye, Sichong alimrudisha Weiwei bweni na kumpaka dawa kwa upole. Alionyesha kukasirishwa kwake kwa kushindwa kuwa naye kila wakati. Sichong alipanga kukutana na Bengpai na kumkataza kumkaribia mpenzi wake. Hakujali yaliyopita kati yao. Alichotaka ni Bengpai akae mbali na Weiwei. Baadaye, Sichong alirudi nyumbani kufunga mizigo. Akakumbuka kuchukua pipi za durian. Mama yake aligundua mpango wake, akijua hapendi durian. Alipotoka nje, alimuona mpenzi wake akimsubiri. Sichong alimsogelea kimya, lakini Weiwei tayari alikuwa amemuona. Alimpa pipi na hata akajaribu kuionja kutoka kwenye vidole vyake. Kabla ya kuingia kwenye gari, Sichong alilazimisha tabasamu na kumpungia mkono mpenzi wake. Weiwei alimkimbilia akimkumbusha ampigie simu kila siku. Sichong alisema kwa heri, lakini hakuweza kujizuia na akakimbia kumkumbatia tena. Kwenye kambi ya mafunzo, wanariadha walipaswa kukabidhi simu zao. Baada ya mazoezi, waliruhusiwa saa moja kuwasiliana na familia zao. Sichong alijifanya hakuleta simu, lakini kocha aligundua mara moja. Kila siku alitumia vizuri saa hiyo kumpigia na kumjali mpenzi wake. Hakusahau kumtumia zawadi kila tukio maalum.
Wakati huo, Daxi alikuwa akijiandaa kukiri hisia zake kwa Ding Yi. Alimpigia Weiwei kwa ajili ya moyo, lakini Weiwei alikuwa busy ongea na Sichong. Daxi alimkaribia Ding Yi na kumpa sanduku la chokoleti. Alikiri hisia zake na kumbusu shavuni kwa upole. Siku iliyofuata, Ding Yi alikuja kumsaidia Daxi kuhamisha vitu vyake kwenda bweni la uandishi wa habari. Wakati huo, Daxi aligundua Weiwei alikuwa na homa na haraka alimwomba Ding Yi atoke nje. Alijua kuwa kila rafiki yake alipokuwa mgonjwa, nguvu za umeme za Weiwei hazikuwa thabiti. Weiwei alimwambia Daxi aendelee kuhamia bweni jipya, akiahidi kumpigia simu mara moja ikiwa angejisikia vibaya. Wakati huo huo, kwenye timu ya kuogelea ya mkoa, Sichong hakuweza kumpata Weiwei kwa simu. Alimwomba Ding Yi aangalie hali ya Weiwei. Asubuhi iliyofuata, akiwa bado na wasiwasi, alikopa simu ya mtu aliyepita. Alipopiga Junjun, aligundua kuwa mpenzi wake alikuwa na homa. Alimwomba Junjun anunue dawa na amtunze kwa niaba yake. Sichong aliitwa ofisini kwa meneja Tai. Meneja Tai alimwambia kuwa kuna mtu amemshtaki kwa kutumia dawa za maumivu ili kushinda nafasi ya kwanza kwenye timu ya mkoa. Sichong aliamini kuwa uwezo wake wa kweli ulikuwa umeonekana kwa muda mrefu. Zaidi ya hiyo, daktari wa urekebisho angeweza kuthibitisha kuwa jeraha lake halikuathiri uwezo wake kwa sasa. Meneja Tai alisisitiza kuwa hakuwa na hukumu, lakini bado Sichong alipaswa kufanyiwa kipimo cha dawa. Baada ya kupona, Weiwei alikwenda Yangcheng kumuona Sichong. Hata hivyo, mlinzi hakumruhusu kuingia akihofia watawasumbua wanariadha. Kwa bahati, Sichong alipita na kumuona mpenzi wake. Aliuliza kuhusu afya yake na akahuzunika kumuona amepunguza wazito. Weiwei hakusema neno, alimkumbatia tu. Akijua alikuwa amechoka na safari, alimpeleka kwenye bwawa kupumzika. Kwa fahari, alimtambulisha kwa wenzake. Kwa mara ya kwanza kukutana nao, Weiwei alikuwa ameandaa zawadi kwa kila mmoja. Mmoja wa wanachama wa timu alisema kuwa wanariadha wengi wa kike walikuwa wamekiri hisia zake kwa Sichong.
Haraka alimvuta Weiwei pembeni ili kumkinga na maneno hayo yenye sumu. Sicheng alijiuliza angefanya nini kama asingepita kwa bahati mbaya. Alijibu kwamba alikuwa tayari kusubiri mchana na usiku na angerudi nyumbani tu baada ya kumwona. Akitazama mwanga wa jua uking'aa usoni mwa Weiwei, Sicheng kwa upole aliinua kidevu chake na kumbusu mdomoni. Kabla ya kuachana, alimkumbusha mpenzi wake amtumie ujumbe mara tu aliporudi shuleni ili kumjulisha kuwa yuko salama. Weiwei alimhimiza arudi haraka kwenye timu au angeadhibiwa kwa kuogelea mizunguko 20. Haraka aliandika ujumbe mgongoni mwake uliosemeka, mbwa huyu anammiliki, na akamkumbusha kwamba wakati mwingine mtu akijaribu kumtongoza aonyeshe ujumbe huo. Wakati huo gari lilifika na Sicheng alimkumbatia mpenzi wake kwa nguvu. Alijikumbusha kwamba hangeweza kumwangusha Weiwei kwa sababu ya maneno ya kashfa. Uwanjani, Sicheng alikutana na mwanariadha wa kike aliyekuwa anajaribu kumfahamu. Kufuatia maelekezo ya mpenzi wake, alimwonyesha ujumbe uliokuwa mgongoni mwake. Wakati wa likizo, Weiwei alilazimika kusubiri hadi wazazi wake walale ndipo aweze kujibu simu za Sicheng. Akimkosa Weiwei, kwa mara ya kwanza Sicheng alitamani mazoezi yaishe haraka. Weiwei alimhimiza mpenzi wake kuendelea kuwa mvumilivu na akamkumbusha asijihusishe na wanariadha wa kike. Sicheng alijibu kwamba alivaa koti lenye ujumbe aliyouandika kila siku, hivyo hakuna aliyothubutu kumkaribia. Ghafla wazazi wa Weiwei waliingia, dhidhania kuna mwizi kwenye chumba cha kusomea. Hatimaye Sicheng aliruhusiwa kutumia simu yake kwa uhuru wakati wa likizo. Hakusita kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kuhusu jinsi alivyomkosa Weiwei. Wakati huo huo, Weiwei alihesabu siku, akisubiri kwa hamu kurejea kwa mpenzi wake. Lango la shule alikutana tu na Harui ambaye alimwambia kwamba Sicheng alikuwa amechelewa kwenye kituo cha mazoezi. Akiwa na wasiwasi, mara moja alimtumia ujumbe. Ghafla Sicheng alimvuta Weiwei mikononi mwake akiomba msamaha kwa kutokujibu ujumbe wake na kumkumbatia kwa nguvu. Kwenye kantin alieleza kwamba mtu fulani alimshutumu kutumia dawa za kuongeza nguvu wakati wa majaribio ya uteuzi. Alikuwa akisubiri kipimo kitakachosafisha uvumi huo. Wakati huo alipokea ujumbe wa vitisho kutoka kwa namba isiyojulikana. Mtu huyo alimtaka asifanye kipimo cha dawa. Sicheng alipuuza ujumbe huo kama usioaminika na hakujali sana. Akiwa njiani kwenda hospitali, alipanga kwa siri miadani ya kutoka na Weiwei. Alimuibia busu shavoni na kushika mkono wake kwa upendo.
Wakati wakisubiri kipimo, Sicheng alipokea ujumbe mwingine uliobadilisha wazi uso wake. Kwa kutumia kisingizio kwamba timu ya mkoa imebadilisha hospitali ya vipimo, aliamua kumpeleka Weiwei nyumbani kwanza. Walipofika nyumbani kwa mpenzi wake, Sicheng alihisi kwamba uhusiano wao ulikuwa unaendelea kwa kasi.
Weiwei alieleza kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba hakula vizuri wakati wa mazoezi, hivyo alikuwa amepanga kumpikia chakula kizuri wakati wazazi wake hawapo. Sicheng alipokuwa akiangalia ujumbe wake, aligundua kwamba namba ile ya ajabu ilikuwa imetuma video ya Weiwei akimpiga kwa umeme yule mtu mchafu aliyemtishia asifanye kipimo cha dawa. Weiwei alileta vyakula mezani ambavyo vilionekana kuvutia. Alijivunia kurithi kipaji cha kupika kutoka kwa baba yake, lakini ladha ilimshangaza Sicheng. Alijaribu kulisifia chakula na haraka akanyua glasi nzima ya maji wakati Weiwei alipoenda kuchukua sahani nyingine. Bila kutarajia, Weiwei alidhani wanariadha hula sana, hivyo alikuwa ameandaa hadi sahani 4. Sicheng alijifanya hawezi kumaliza chakula chote na akaomba kubeba kidogo kwenda nacho nyumbani. Hata hivyo, Weiwei alimhimiza akile bado kina moto, akiahidi kwamba angempikia mara kwa mara. Sicheng alipokuwa akiangalia picha za kuhitimu za mpenzi wake, aligundua kwamba Weiwei hakuonekana kwenye picha zozote za kundi. Alieleza kwamba baada ya kuhamia shule nyingine hakuthubutu kuwasiliana na wanafunzi wenzake, hivyo alikuwa na picha ya peke yake tu ya kuhitimu. Sicheng alihuzunika kujua kwamba alikuwa amekosa mambo mengi, lakini Weiwei alijiona mwenye bahati, kwani uwezo wake wa umeme hatimaye ulimfanya akutane naye. Aliporudi nyumbani, mama wa Sicheng alimhoji kwa nini hakuwa amefanya kipimo cha dawa. Alikuwa amesikia kutoka kwa kocha Yuni kwamba timu ya mkoa ingemfukuza kama suala hilo halitaeleweka. Sicheng alisisitiza kwamba hakutumia dawa zozote za kuongeza nguvu. Baba yake alimwamini, lakini timu ya mkoa bado ilihitaji ushahidi wa kuthibitisha. Aliporudi shuleni, Sicheng alienda maktaba kukutana na mpenzi wake. Weiwei alikunja uso akiwa kasirika kwamba hakujibu simu zake. Akitambua kwamba alikuwa anamficha jambo, Sicheng alifaraji mpenzi wake, akimwambia asifikirie sana, kwani angefanya tena kipimo baada ya siku chache. Bimai alipanga kukutana na Weiwei na akamwomba amshawishi Sicheng afanye kipimo. Alieleza kwamba kocha Yuni alikuwa amethibitisha kuwa timu ya mkoa haikubadilisha hospitali. Akiwa hawezi kumpata Sicheng kwa simu, Weiwei alienda kumuuliza Beng Pai. Alieleza kwamba Sicheng alikuwa amemtembelea asubuhi hiyo. Sicheng alidhani kwamba Beng Pai ndiye aliyetuma video ya Weiwei akimpiga yule mtu mchafu aliyemtishia asifanye kipimo cha dawa. Beng Pai alifafanua kwamba alimjua Weiwei tangu shule ya upili na hasingemdhuru. Pia alihofia kwamba kama video hiyo ingetoka hadharani, ingeathiri vibaya sana Weiwei. Sicheng aliamua kuacha kuogelea akigundua kwamba maisha yana chaguo nyingi. Hata hivyo, kama video ya Weiwei ingetolewa, angekabiliwa na athari kubwa. Kuogelea ilikuwa ndoto ya Sicheng, lakini maisha ya Weiwei yaliwakilisha mustakabali wao wa pamoja. Haijalishi nini kingetokea, Sicheng angemchagua Weiwei kila wakati. Beng Pai alikubali kumsaidia kuchunguza namba ile isiyojulikana. Mwisho, alikiri kushindwa mbele ya Sicheng. Baada ya kufanikisha kile ambacho Beng Pai hakuweza, Miss May alimkaribia Sicheng, akimkumbusha uzito wa tuhuma za udanganyifu. Kocha Yuni aliamini kwamba Sicheng hakufanya jambo lolote lililokatazwa. Miss May na shule pia walimwamini, lakini bado alihitaji kufanya kipimo ili kufafanua suala hilo kwa timu ya mkoa. Wakati huo, Weiwei alikimbia na kuapa kwamba angeonyesha kutokuwa na hatia kwa Sicheng. Akiwa na hasira kwamba alimficha mambo na hata kuacha ndoto yake kwa ajili yake, alimkabili. Sicheng alieleza jinsi alivyokuwa muhimu kwake na akaahidi kwamba angepata dalili ndani ya siku 3. Wawili hao walienda kwenye ofisi ya usalama ambapo Sicheng aliuliza kama kuna mtu aliyewahi kuomba picha za kamera za ulinzi. Mlinzi alikumbuka kwamba mwanafunzi wa kiume aliyewahi kuandamana na Sicheng alikuwa amekuja kuchukua picha kutoka sehemu tulivu ya campus. Weiwei aliporudi bweni, alijiuliza kama kuna mtu mwingine mbali na Junjun aliyekutana na yule mtu mchafu usiku ule.